Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Nepali, tunafahamishwa kwamba takriban watu 18 walifariki dunia baada ya ndege kuanguka na kuwaka moto wakati ikipaa kutoka mji mkuu wa Nepali wa Kathmandu siku ya Jumatano, huku rubani wa ndege hiyo akinusurika katika ajali hiyo. Rubani huyo ambaye kwa sasa anapokea matibabu hospitalini ndiye pekee aliyenusurika katika ajali hiyo mbaya. Watu 19 walikuwa kwenye ndege ya Saurya Airlines iliyokuwa ikifanyiwa majaribio, wakiwemo wafanyakazi wa kiufundi wa shirika hilo na wafanyakazi wawili. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Nepal ina rekodi mbaya ya usalama ambayo imehusishwa na sababu nyingi kwa miaka kadhaa, kuanzia hali ya hewa isiyotabirika hadi kanuni ambazo ni dhaifu. Ndege iliyokuwa inafanyiwa majaribio ilikuwa ikielekea Pokhara, eneo maarufu la utalii. Video zilizowekwa mtandaoni zilionyesha ndege hiyo ikiwa imefunikwa na moto na moshi. Magari ya zimamoto na ya kubebea wagonjwa yalikimbizwa eneo hilo muda mfupi baadaye. Tukio hilo lilitokea dakika chache baada ya ndege kupaa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tribhuvan, kulingana na taarifa ya kituo cha kuratibu utafutaji na uokoaji wa mamlaka ya usafiri wa anga ya Nepal. Taarifa iliyotolewa ilisema ndege hiyo ilipinda kulia na kuanguka upande wa mashariki katika njia ya kurukia ndege. Iliripotiwa kuwa moto huo ulidhibitiwa na kazi ya uokoaji ilianza mara moja, iliongeza taarifa hiyo. Maiti za watu 18 zilichukuliwa na mtu mmoja aliyejeruhiwa aliokolewa na kupelekwa hospitali. 17 kati ya waliofariki ni raia wa Nepali huku mmoja akiwa ni raia wa Yemen. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wachungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.